Huwezi kutajirika kwa kutegemea mshahara.
Ah, hiyo imesemwa sana na inazungumzwa sana.
Kiuhalisia ikoje?
Mimi kimsingi tukienda kimaadili na hii inasemwa ipo duniani kote, hakuna mtu ametajirika kwa mshahara, hakuna. Kama
Okay guys, sitaki kuendelea kuisikiliza hii video mpaka mbali sana, lakini nilikuwa nataka nielezee kuhusiana na hiki kitu. Hoja hii hapa mimi nimeshaizungumzia maeneo mengi sana of course, kwa wale ambao hawajui. Ngoja nionyeshe kitu kimoja tu. Hii hapa kama mnaiona. Huyu ndiye CEO anayelipwa zaidi Nigeria, anapokea milioni 770 kwa mwezi. Jamani, huyu ni CEO, sio founder. Kuna watu wanashindwa kutofautisha kati ya CEO na founder. Mtu anaweza akawa founder na anaweza akawa CEO, lakini mtu mwingine anaweza akapewa cheo cha CEO lakini asiwe founder. Maana yake nini? Inawezekana wewe ukawa mwanzilishi wa kampuni lakini ukamwajiri mtu aweze kuwa chair executive officer. Umeona kwamba yeye ndo anasimamia zile shughuli zote zinazoendelea hiyo kampuni. Kwa hiyo jamaa yeye ni CEO wa kampuni inaitwa Seplat ambayo kazi yake kubwa ni kufanya shughuli za mafuta huko Nigeria. Jamani, hii ni Afrika. Kwa hiyo kama mlivyomsikia mheshimiwa hapo anavyosema na kujigamba na kujisema kwamba hakuna mtu aliyetajirika kwa kutumia mshahara. Sikutaka kuicheza hiyo video yote huko mbele, amezungumzia kuhusiana na mambo ya private sector, government sector, wote hawezi kutajirika kutumia mshahara. Nimetoa tu ushahidi huo mmoja wapo. Kuna wengine wakishaambiwa watu ambao wametajiriwa kutumia mshahara huwa wanabadilisha maneno, wanasema hakuna mtu aliyekuwa bilioni au bilionea kwa kutumia mshahara. Kwa watu ambao hawajui, kuna mabilionea zaidi ya 27 duniani ambao wametajirika kwa kutumia mshahara. Kama ukiona nini, nenda kaandike tu watu waliotajirika kutumia mshahara nani 27 kwenye Google au kwenye nini huko YouTube utapewa. Hiyo ni kutokana na jarida la Forbes wenyewe. Tena wameorodhesha watu 27 ambao wametajirika kutumia career zao, kutumia mshahara wao, ni mabilionea. Kwa wale ambao wasiojua, former CEO wa Apple ambaye anaitwa Tim Cook, yeye ni bilionea. Ubilionea wake ameutoa wapi? Kwa kutumia mshahara. Huyu jamaa hapa ambaye tunaimuona, yeye mwenyewe ndio CEO anayelipwa pesa nyingi zaidi kuliko wote Nigeria au tuseme Afrika, anapokea milioni 770 kwa mwezi. Aniambie, mtu anapokea milioni 770 kwa mwaka, tunazungumzia hapo zaidi ya bilioni 800. Utasemaje? Hajatajirika kwa kutumia mshahara? Kwa hiyo hizi ni hoja za watu ambao upeo wao wa kufikiria na kuchambua mambo ni mdogo. Ukimwona mtu wote anazungumza kuhusiana hakuna mtu anayetajirika kutumia mshahara, jua kabisa uwezo wake wa kuchambua mambo na kufuatilia mambo ni mdogo. Kwa hiyo kinachotokea yeye ana nani, inakuwa kama wanaita nini? Kama kasuku au kama kasuku. Kuna siku nilitoa mfano wa kasuku na chiriku. Kwa hiyo anakuwa kama kasuku, yeye anatamka vile vitu ambavyo amevisikia kutoka kwa watu wengine bila kufanya utafiti. Na hisi tumeelewana guys. Nimewaonyesheni huu mfano halisia. Huyu analipwa milioni 770 kwa mwezi. Analipwa mshahara. Kingine, kuna I don't know what to say, lakini mara nyingi mimi huwaga sipendi kuzungumzia hivi vitu kwa sababu sijajua, kwa sababu najua vitu vingi sana, nimezungumza vitu vingi sana. Kuna kitabu hiki hapa nimekiandika kinaitwa Njia 100 za Kutengeneza Bilioni 1. Humu nimetoa mifano ya watu wengi sana ambao wamefanikiwa kwa kutumia njia tofauti tofauti, njia mbalimbali. Na kuna baadhi ya watu nimewaandika wamefanikiwa kutumia mishahara. Hebu tuchukulie tu kwa mfano wachezaji mpira. Wachukulie tu wachezaji mpira. Wachukulie wachezaji basketball. Wachukulie wana michezo wengi ambao wana hiyo michezo mbalimbali huko duniani. Hapo nimewachukulia huko duniani. Yeye amesema hakuna duniani kote, lakini mimi nawachukulia tu mfano. Sawa, hao wote wanalipwa jamani mishahara. Wanatumia vipaji vyao lakini wanalipwa mishahara. Sijui mnaelewa ninavyoongea. Wanalipwa mishahara. Ukimwona ule nani, ukimwona Messi, ukimwona Ronaldo, ukimwona nani, yale mabilioni wanayolipwa ni mishahara ile na sio kingine. Yaani tu uachane na hizo endorsement sijui nini, still wanalipwa mishahara. Wachezaji basketball wengi Marekani, sijui rugby, sijui tennis, sijui nini. Jamani, wale wote wanalipwa mishahara. Sasa sijajua Anapozungumzia kwamba mtu hawezi kutajiriwa kutumia mshahara, alikuwa anamaanisha nini? I don't know. Kwa hiyo mimi najua mtu akiongea hivyo kwa sasa hivi, kwa jinsi nilivyo, najua kabisa ni mtu ambaye hata kama anaheshimika vipi, uwezo wake wa kuchambua mambo ni mdogo na hajui vitu gani vinavyoendelea duniani. Hajui watu wangapi wanaolipwa. Angalia, mimi kwa mfano nafuatilia sana content za Dubai. Mtu wa kawaida tu kule Dubai unaweza kukuta analipwa dola 10,000 kwa mwezi. Dola 10,000 guys, usifanye masiara. Dola 10,000 na almost milioni 27. Sawa? Huyo ni mfanyakazi wa kawaida Dubai. Sasa achana na hiyo. Mfanyakazi, yani achana na hiyo. Kuna wafanyakazi au kuna ma CEO hapa Tanzania wanalipwa, yani hapa Tanzania nazungumzia hiyo, wanalipwa zaidi ya milioni 40.